No matter what people say, Mbowe kapewa asali. Guys, kwa miezi 7 tumeengage serikali kwenye mazungumzo. I've been a leader for the last 30 years. Hakuna serikali yoyote ilishakubali angalau kuzungumza na sisi. Today I have this government talking to us for the last 7 months. Si expect tupate all the benefits in the first week or first month or first few years. It's a long term process. It's a journey. Okay, nasema leo mmetunyima mikutano ya hadhara, kesho mmetunyima wabunge 19 bado wako bungeni, kwa hiyo tunatoka kwenye maridhiano. Really? Ajenda ya Chadema ni wabunge 19? Hii nchi inahitaji a new dispensation, a new political dispensation, and that is a new constitution. Kwa hiyo mimi katiba kwangu, Mbowe, ina uzito kuliko kitu kingine chochote kwenye taifa hili, na maridhiano ambayo yanaletwa ni ya Chadema na CCM sio actually ya Chadema na CCM, ni maridhiano ya taifa, ni national reconciliation. Hata sisi na CCM tunapozungumza tunatambua kuna vyama vingine vya siasa, kuna makundi mengine nje ya vyama vya siasa. Constitutional review process is an inclusive process. Everybody wants equity in this process. Sisi tunatengeneza tu, yani Yohana Mbatizaji anasafisha njia ili baadaye waje Watanzania wote waone faida yake. The impasse, mnyukano wa sisi na CCM kama chama kikuu cha upinzani, mimi kama mwenyekiti wa chama nikiuendekeza mnyukano huo, ni kwamba nafikiri tunaweza kutengeneza katiba ya Chadema, which is impossible. Tunahitaji katiba ya nchi. Upende usiwapende CCM, lazima ukae nao, tafute compromise. Katiba is a give and take process. Hamwezi mkapata asilimia 100 mnayotaka Chadema. Much as tumejaribu kuwashawishi wenzetu wa CCM, hawawezi kupata asilimia 100 wanachokitaka. You lose some, you gain some. That's the spirit of persuasion and negotiation. Sasa process hizi zina lawama, ndio anatoka mtu anakuambia Mbowe kavuta asali.